Nani anaweza kumbuka maisha ya high school vile ilikuwa tamu?
Hey. Acha niwaambie, huyu tu ndiye alikuwa prefect, alikuwa anajifanya kuandika andika watu.
Maisha haso na mtu.
Bado unaandika?
Wewe kwanza ulikuwa unapiga kelele noise makers. Kwanza huyu alikuwa mbaya, moto wa kuotea mbali. Nilikuwa namwandika andika. Alafu kuna mwalimu kengine nilikuwa nakaonea aki udogo na hii mapenzi hapana. Ndio nilikuwa nakapenda na mimi bado ni mdogo.
Hey, hiyo yako sasa imezidi.
Kumbe sikukwambia, kumbe sikukwambia.
Lakini wewe ulikuwa unapendwa na walimu mpaka mi nikajiuliza, huyu msichana mbona anapendwa na walimu wote na yeye amewekwa prefect, mbona watu wengine wasiwekwe?
I wish, I wish sasa ingekuwa saa hii ningekuwa moto wa kuotea mbali.
Eh? Walimu wangeona moto.
Wacha wangeona moto ama saa hii ningekuwa nimekuwa yani niko high class.
Hey, high class na hiyo Kiswahili yako ya high class.
Kweli nilikuwa napenda tu. Ona, huyu hawezi kukudanganya huyu, mwambie nilikuwa nimeandikwa nikuwe nini, nilikuwa ni monitor, sio prefect, monitor.
Eh.
Na nilikuwa napenda huyu naye alikuwa na kimbele, huyu kierere huyu unamuona tu hivi.
Sikuwa napendwa, huyu ndiye alikuwa anapendwa.
Haki hiyo maisha, hata tu unapenda mtu na mtu mwenyewe hujui kama anakuweka.
Nimejua sasa, kumbe ulikuwa unapenda walimu.
Kumbe wewe ndio ulikuwa unapenda walimu.
Chini ya maji, chini ya maji. Ulikuwa unapenda yani ya, na, mwenyewe hata ajui unampenda. Haki hii mapenzi hapana.
Si ungeenda tu umwambie basi. Si ungeenda umwambie nakupenda, mbona ulificha?
Eh, hapana, hiyo nayo unajua mwanafunzi ni ngumu kumwambia mwalimu nakupenda, hiyo ni mbaya.
Na kupatikana ni.
Oh, hata ndio maana unaona hata vile ndio maana alianguka hesabu akapata D minus. Juu kama mwalimu anasomesha hesabu, yeye mandale angalie mwalimu anaandika nini, anamwangalia mwalimu tu hivi. Mwalimu anafikiria mtoto ana concentrate, kumbe ni kutamani anatamani mwalimu. Ndio maana
Unajua mi sikujua alipata D minus, alinidanganya.
alianguka hesabu juu ya upendo.
Unajua mtihani tuliona kwa simu. Na alikuwa anaandika watu kila siku. Si uendelee kuandika watu saa hii basi.
Haki hapana, hiyo tuseme tu hiyo ilikuwa yani utoto tu.
Ilikuwa utoto.
Hiyo ilikuwa utoto.
Kila siku ananiandika ati ameongea Kikale. Ulikuwa unataka niongee Kiswahili yenye iko wapi kama sijui?
Hiyo tu ilikuwa utoto. Mimi nilikuwa najaribu huyu acha nini au jaribu aongee Kiswahili at least hata. Kale kale. Mara kila saa.
Lakini unajua,
Huyu tu alikuwa anabeba disc 24/7.
lakini sasa hizi mimi ni mwalimu wa high school.
Wazingo, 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 hata mimi sio mbaya, sinalima.
Mungu alinionekania mimi ni mwalimu wa high school. Endelea kulima.
Unalima na wewe ulikuwa unaandika watu kwa shule.
Nalima. Hali iko nini?
Saa hii mimi ni mwalimu wa high school. Mimi hata huwa namsaidia, imagine.
Hata tukiona kwa
Guy.
Huwa namwambia kuja unifanyie kibarua kidogo.
kung'ara nani, kuona kwa kung'ara nani ameng'ara kati yangu na yeye.
Umeshinda mwalimu wa high school.
Ah, mi hata niko sawa.
Ona.
Mwalimu teacher.
Mi hata niko sawa. Ni vile tu sijashuka nywele.
Ona picha.
Ni vile tu sijashuka nywele.
Eti hujashuka nywele. Kwani nangoja nani akusukiona huyu mama?
Eh. Ah, mi niko sawa, niko sawa.
Mimi
Muone tu, muone tu venye niko.
aki ndio maana ulipata hiyo madii.
Ndio maana alikuwa anapenda walimu.
Niko aje?
Ndio maana alikuwa anapenda walimu.
Ndio maana ulipenda walimu badala ya
Niko aje?
Unaona sasa.
kusoma. Watu wakisoma wewe unatamani mwalimu ya nini? Jamani. Sisi tunasoma mahesabu, ile vitu ngumu ngumu, wewe unaangalia tu mwalimu kwa board.
Angalia sisi saa hii sisi tunaendesha magari. Wewe tu saa angalia sasa.
Oh. Nimejua kwa nini alikuwa anaandika watu kwa shule.
Eh.
Ndio sasa ajifanye apeleke mwalimu, ndio mwalimu amuone.
Eh.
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 Kumbe ilikuwa njia ndio
Unajua alikuwa anaitwa Kadogo. Ukumbuki ile jina alikuwa anaitwa Kadogo.
ashika ndogo, ndio mwalimu amuongeleshe, lakini aliuma ho, mwalimu hakumuongelesha ngo.
Kadogo ya nani? Kadogo ya nani huyo?
Hey. Lakini nenyewe kwa shule inakuwaga afani. Mnakumbuka kuna hii msichana huyu alikuwa deski yangu.
Gani?
Mwingine alikuwa deski yangu bwana. Sasa siku moja tumeenda ile kupeleka ile kununua vitu hapo kwa town. Kuna siku nilikuwa napewa na matron anatuambia tuende. Boyfriend ameona boyfriend yake. Sasa wakati tumerudi, boyfriend anamwambia wakati mnaenda kuoga nitakuwa ninaona. Akarusha kamawe. Chwa!
Wacha.
Nakwambia sema kuruka kwa fence.
Wacha.
Msichana aruka kwa fence.
Wacha.
Hey, upendo aje?
Ayaye.
Mapenzi ilifanya akarukwa na kichwa. Aliruka kwa fence hivi.
Hey, yetu sasa tulikuwa tunanunua sengenge ukiruka kwa fence.
Wacha. Yaani mimi mpaka
Sasa tulikuwa discipline.
eh. Eh.
Eh.
Yeye aliruka upendo na akaenda akaenda kabisa. Sasa hakuna vile angerudi anunue nini sengenge.
Sasa walienda na huyo jamaa wake.
Nakwambia alipendwa.
Na bado wanaishi kweli.
Nakwambia alipendwa.
Na bado wanapendana ama hii kupendana ya one time, hii two time.
Sema kupewa watoto. Alipewa watoto ta ta ta, watoto ngapi? Sita.
Wacha saa hii ni shosho.
Nakwambia mwalimu akamwambia you are not my type.
Heri sisi. Wacha. Whoa, let me come down now.
Kama hivyo hivyo ndio kunaendanga. Wacha watoto sita.
Kunaendanga hivyo mwalimu vile alienda, unajua sasa yeye hajamaliza form 4. Mwalimu akamaliza university. Sema kukuja na engineer nyumbani. Msichana saa hii nakwambia anateseka.
Angekuwa mimi ningeenda na watoto sita, niende niweke kwa mwalimu na mimi ninarudi.
Mbona hakumwachia aoga arudi soko? Mtu anaoga anarudi soko, si umwachie
Aoge nikurudi soko.
Amechakaa, hana masomo, hana
aoga arudi soko.
Si unaona saa hii?
nini.
Masomo hakuna kusema eti huyu hajasoma hawezi rudi soko.
Si walisema si klasi yake.
Eti sio klasi yake. Kwani huku kuoana ni klasi? Unaoa shule ama ulikuwa unaoa tabia? Ah, unaoa sura ama unaoa nini tabia?
Ama unaoa sura.
Sasa kumbe huyu msichana angekuwa mwerevu.
Ndio angekuwa mwerevu.
Hata kama wewe ulitamani mwalimu lakini ulimaliza form 4 at least.
At least nilimaliza wa.
Lakini si alipata D.
Lakini tunaona sasa ni vile yeye mwalimu sasa kama anakufunza utakontrol saa ngapi?
At least huwezi concentrate, akili iko huko. I love you baby.
He, unaona hata mimi karibu nipotee.
Akili iko huko. I love you baby.
He, hata mimi karibu nipotee.
Angalia
Mimi he.
Baby baby.
usiku, angalia usiku una smile peke yako, niko ukiona una smile peke yako.
Baby baby. Mpaka ukilala una smile peke yako venye umeambiwa I love you baby.
Alafu sura inakuja saa hiyo ya huyo mwalimu unafanya hivi.
Alafu sura yenyewe inakuja.
Aya, nyinyi mnakumbuka?
Alafu vile yenyewe umefanyia hivi.
Angalia.
Mwalimu mwenyewe ajui unampenda.
Angalia ukipatikana kwa room yako peke yako huku una smile tu, meno iko nje hivi.
Una smile. Meno iko nje.
Alafu unaona kuna hii kambarua.
Na hata mwalimu
Kuna kambarua ama vijana walikuwa wanaandika, wanachora kitu nakaa kama kalafu, kanawekwa kama kanadecoratiwa mzuri.
na kanaandika na kanachora na kalamu na unakapenda tu karatasi ujinga.
Basi kabarua ukishampewa nakwambia wewe soma, unakaweka mahali utaangalia kila saa.
Kila saa unaficha ficha. Unaficha, unaweza fikiria kuna mwenye anakuja kuchukua ushikia sufuria.
Sijawapea story. Unaona tu wakati tulienda siku moja hapo kwa town. Nikaenda nikapata huyu askari, sijui ni AP ama ni polisi, sikuwa najua hiyo by then.
Najua tu wewe karibu uanguke mbele yake.
Acha nikwambie.
Nakujua.
Askari akaniuliza, Black Beauty unaitwa nani?
Mambo.
Hiyo tu peke yake.
Nakwambia.
Nakwambia.
Karibu uanguka hapo.
Nikiwa kwa klasi nafikiria tu hivi.
Nakujua tu.
Nafikiria tu naona hiyo bunduki tu amesimama naye hivi.
Na mimi naona huyo ulikuwa moto wa kuotea mbali. Alikuwa anajifanya silent killer na mimi nimeona watu wenye wananyamaza. Ni wabaya.
Hawa ni wabaya area, hawa watetezi hawa kimbelembele area, hawa kierere, watu kama hawa usiwahi amini, usiwahi.
Huyo ulikuwa mbaya sana, angalia. Hawa sana kabisa. Si unaona ati alimezea mate askari hakulala.
Kama wewe ni kelele na ulikuwa unapenda mwalimu.
Eti black and beauty acha akulala.
Black Beauty ya habari.
Nililala kweli?
Wewe ni Black Beauty wapi?
Black and beauty
Angalia.
sura anakaa ya sufuria.
Wacheni wivu. Wacheni wivu bwana. Hii kala iko juu. Hii kala iko juu.
Ati kala iko chini.
Ni vile tu umeweka makucha bure tu hauna nini.
Kwani yetu iko chini? Ona, eti anasema kala iko chini, yetu iko chini. Acha mimi sasa kucheka mimi.
Haki hii maisha ya high school kwa nani amekuja na hiyo story yake?
Lakini sisi tulikuwa natamani. Si kuna hii end prefect wetu. Si alikuwa ametamani kale kama mwalimu kalikuwa kanavaa skati fupi hivi. Nakwambia, kuna siku niliona anaweka hii mira. Unaona kioo? Mwalimu anakuja kutusomesha akaenda akaweka kioo hapa kwa nini? Hapo mbele hivi, alafu akiwa kwa class anaangalia tu kioo hivi. Mwalimu hajui. Alikuwa anavaa kaskati kafupi, alafu akitembea.
Acha.
Wakati anaandika anafanya hivi, katikati kanafanya hivi. Vijana waache wacheke kwa hiyo kioo anaangalia tu hivi. Hii haoni kioo bwana. Walikuwa anacheka alafu unajua nyinyi hamkuona hiyo, mimi nilikuwa naona.
Kwani hapo je? Wacha. Mimi sisi hatukuona sisi. Najua wewe na hiyo mbele mbele.
Na lakini unajua kitu yenye inanisumbua ni mbona we ni mwalimu ukuje una skati yenye ni fupi tena miguu ni mweupe, alafu sasa unajua wanafunzi watasikia yenye unafunza kweli?
Hapana, kwanza hata siku hizi wamerudi saa hii sasa ni wanafunzi wanapenda walimu. Nasikia kijana kamependa mada. Nasikia mwalimu kamependa bei. Sivyo ndio kunaendanga sasa.
Na mbona sisi
Oh.
Sema Gen Z.
hatujapendwa na sisi ni walimu wa high school ama hatujui
Sema Gen Z, mimi niliona.
Sasa wewe hii mwili, aki
kunini?
Hii mwili hata kama ni nani, hii mwili hii.
jamani, hii mwili kijana mgani atatamani hii mwili? Unajua hawa walimu.
Nani anatamani? Unajua wanapenda hizi petite.
Unaona hii sasa hii nini hii size.
Unajua nyinyi
Angekuwa mwalimu wa high school nakwambia mambo huku sasa ni hivi tu. Hi madam.
Hai.
Hi madam. Good morning madam.
Ama niende nishuke nywele.
Hata ukishuka mwili imekataa utakatakata nyama.
Hakuna.
Utasilai aje na hiyo kimwili hivi hivi hivi.
Inakaa kila frying pan.
Ona vile aka kanasa silai.
Unajua ukikaa kidogo bila kuambiwa you look beautiful, usikii vizuri.
Ona tu.
Unasikia vibaya hata ukikaa kidogo bila kuambiwa.
Hata ukiambiwa you look beautiful na beautiful yenyewe wewe sio beautiful, unasikia aje?
Unasikia vibaya.
Hata
Unajua kuna kitu moja ujue. Sisi wanawake tunapenda kitu tunaambiwa.
Tuna kabisa.
Hata kama utatudanganya, mbona unaniambia beautiful, sijui you are so, you are smart, sijui hiyo sasa umenimaliza.
You look beautiful.
Si umesikia vile aliambiwa you look like a beauty?
Mara uniite jina darling, uniite babe, mimi niko sawa. Si kama mwanaume yeye ati anaona anatamani. Mimi hata nikiona nitatamani nini?
Hakuna kweli.
Mbona niambiwe?
Enyewe. Enyewe kweli hapo nayo umeongea kweli.
Kwanza vile ulitamani mwalimu angejaribu kukuambia tu kandoko.
Enyewe. Baby girl, sweetie.
Baby girl. Hey, nakwambia shule ingekalika.
Wacha.
Mi naona mvua inakuja, si tu mi niwaache tu, mi naona nyinyi mnapenda mshene sana.
Sana huyu. Na alikuwa tulikuwa
Hata sisi tulikuwa na shughuli zingine pia, tunataka tuende pia, tuende shughuli zetu.
Mi acha mi niende.
ni sawa, ni sawa.
Ni sawa, acha mi niende. Nyi
Ni sawa.
Ni sawa.
muendelee na mshene yenu, sababu hata mmenikumbusha mbali.
Sawa, sawa.
Maisha ya shule.
Kuambia pack, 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 memory ya pack, memory pack,
Huyu kwanza hata umenikumbusha chuki ya huyu.
Na mimi nauliza wewe, hata siku nilikuwa nimesahau.
memory ya memory.
Kuna hii kijana hapa, huyu alikuwa boyfriend yako, alikuwa anakupenda. Yeye ndiye alikuwa ama ulipata mwingine?
Aliacha.
Mi nilipata mwingine.
Aliacha.
Kwani ilikuwa mchezo hii ya shule?
Si alinichezea, ukumbuke alipendana na yule msichana alikuwa form 1.
Ukiacha.
Oh, ukaamua kuchange.
Si mi nikapata siku ingine ameshikana hapo kona.
Karibu afaint huyu.
Wanapiga.
Karibu.
Karibu nini pressure ikaenda juu.
Nilikuwa naenda kumwambia calm down, calm down.
Na tulikuwa tumepromisiana after KCSE ni kuoana.
Alikonda kama sigara. Ona, tusikie.
Ah.
Oh, kama ungeona hiyo siku sikeshe kutwa. Alikuwa amekonda, alikuwa anakaa sigara.
Nilikonda na siku mbili.
Ati alikuwa ni kazi gara.
Mi nikaangalia, mi nikajiuliza akimua akaniacha kweli?
Alikuwa anakaa sigara. Alikuwa anakaa sigara.
Haiwezekani.
Na vile kilikuwa keupe.
Ni mimi kweli? Na vile alikuwa karefu.
Alafu akapenda.
Na hiyo keupe kake kaliacha.
Yaani mimi nilisikia vibaya. Hebu msinikumbushe hata, hebu mimi niende.
Wewe enda.
Kwani unaweza tamani na ulipata mwingine? Kwani ni nini wewe?
Unani boyfriend wa kwanza huwezi sahau.
Hapana, unajua wewe alifunza venye anavaa nguo.
Hebu mimi naenda.
Wa kwanza kweli ni wa muhimu, wa kwanza ni wa muhimu. Ile mama nayo, hebu tuende hata ya nini?
Hebu huyo mama naye ati mwalimu wa high school. Si afadhali wewe unalima na unasilei hapa.
Heri, heri mimi.